Kuingia katika mkondo wa kufikiria kwamba sasa hivi ulimwengu ni mbaya, jamii yetu ni mbaya, na mimi maisha yangu ni mbaya. Na tunajiingiza katika kama chumba chenye giza. Tunajifungia pale ndani na tunajaribu katika giza hilo kuweza kuelewa tufanye nini, twende wapi. Na tunashindwa. Kadiri tunavyofikiria, tunavyoona na nini, tunazidi kukata tamaa. Na mara nyingi uchungu dhidi ya yule aliyekuhuzunisha, iwe mwenzako wa ndoa, iwe watoto wako uliokuwa umewapangia maisha uliyowazia wewe yatakuwa ya mafanikio, kumbe kwa kuugua kwao imeonekana tofauti na ile uliyotegemea. Labda ni jirani zako, labda ni ndugu zako, mlikuwa umeelewana, umepatana katika kitu fulani, lakini basi wamebadilisha kabisa, wamekuwa kama waongo na hivyo hivyo. Baadaye unaona mazingira ya kikazi, mazingira ya watu ambavyo wanavyofanya, tunazidi kuona kwamba tunazidi kujengeka katika huzuni, chuki, moyo wa kukata tamaa. Na kwa wengi wetu maisha yetu ni kukaa katika chumba cha giza. Kumbe kule nje kuna jua, jua limewaka. Lakini sisi kwa kuwa tumejifungia kama mitume baada ya kufa kwa Kristo, walikuwa wamejifungia ndani ya chumba walipofanya karamu ya mwisho, na wanaogopa chochote kitakachotokea nje, hawataki hata kutoka nje. Pamoja na kwamba Yesu ameshafufuka, lakini wao wako ndani katika giza la maisha yao. Wamekata tamaa, walitegemea kwamba wao watakuwa wakuu, kwamba labda Kristo atakuwa Masia ambaye anawashinda Warumi, atatangaziwa kuwa mfalme na wao watashiriki katika ufalme huo. Matumaini yao yote ya maisha ya usoni yalikuwa yameshapangiwa vizuri kichwani mwao. Inapodondoka ndoto yao, wanajifungia ndani. Na ndivyo ninavyosema, hata wengi tuliopo sasa hivi ndivyo tulivyo. Ndugu zangu, kipindi hiki cha mfungo cha Majilio, ambapo kanisa linaweka mbele yetu, linataka kutufikirisha katika historia ya nyuma na katika historia ya usoni na katika historia ya leo. Tumesikia ya kwamba wale wa Agano la Kale, Isaia alikuwa asema afadhali hapa hali ni ngumu na watu wameshaanza kupotoka, na tunajua historia ya Isaya mambo yalivyokuwa magumu. Kwa hiyo kusema hata kama mbingu zingepasuka, Bwana angeshuka, hawezi kuweka mabadiliko. Bwana alisikia, Bwana alishuka, alishuka. Na tunakumbuka tukio lake la kuzaliwa wakati ule, lakini tunaona kwamba pamoja na kwamba Bwana alikuja, mabadiliko yakawa madogo sana kwa jumla, kwa ulimwengu mzima. Hapakutokea kitu chochote pale Yesu alipozaliwa. Na hata katika maisha yake huwezi kuona kwamba mazingira yote yalibadilika. Wao walitegemea ushindi wa kisiasa, ushindi wa kivita, ushindi wa katika jamii, ushindi hata ya wema dhidi ya wabaya. Lakini Bwana alikuja, lakini mambo hayakuweza kubadilika katika jinsi walivyotaka wao. Mabadiliko makubwa yaliletwa na Kristo, makubwa sana, kwa sababu yale mabadiliko waliokuwa wanatazamia wao yalikuwa mabadiliko ya nje, iliyokuwa inahusu watu wengine, iliyokuwa inawahusu labda watawala wakati ule, lakini bado wao binafsi wasingekuwa huru, bado wangekuwa ndani ya chumba kile cha giza ambacho walikuwa wametumbukia.
Na walikuwa nayo kwa sababu ya mazingira ya matokeo mbalimbali. Kumbe Kristo alipokuja aliweka kweli mabadiliko makubwa sana, na mabadiliko hayo yalikuwa yanamhusu kila mmoja wao binafsi katika maisha yao ya kila siku. Na tunaweza kuona hata katika somo la pili Mtakatifu Paulo anapomshukuru Mungu kwa wale watu wa kawaida ambao walipokea habari njema kwamba Mungu anakupenda, na pamoja na kwamba wewe ni mkosefu, Mungu anakupenda, Mungu anakusamehe, na yeye ataendelea kuimarisha juhudi zako ya kubadilika wewe. Achana kama huko kuna vita, achana kama huko kuna sijui mafanikio, achana kama kuna chochote kile. Hayo yote hayakuhusu wewe na maisha yako. Unaweza kuwa hata nini unajitawala katika maisha yenu, lakini bado upo katika giza, upo moyoni mwako na uchungu, mambo hayajabadilika. Yesu alileta mabadiliko hayo ambayo yangemuhusu kila mmoja wetu na kila mmoja wao. Na kwa wale waliompokea, kama tulivyosikia somo la kwanza, Mtakatifu Paulo anamshukuru Mungu na washukuru kwa jinsi mlivyopokea imani, mnavyoishi kama watu wapya, na msikate tamaa. Yakitokea kuwa bado mazingira kando kando yenu hayajabadilika, msikate tamaa, kutakuwa na mwisho wake. Wema utatawala, ubaya utafutika. Kwa hiyo Yesu alikuja. Na Yesu kwa kuwa anataka jinsi sisi tulivyo watu ambapo tuko wadogo sana katika mitazamo yetu, anasema huyu mtoto hapo leo ana shughuli maalum. Una shughuli kweli mwanangu. Haya. Sasa anajua kwamba sisi ni watu ambao hatuangalii sana mambo yajayo. Anatuambia angalieni, mimi nitakuja tena sasa kwa mara ya mwisho. Nakuja tena. Ninyi mnafikiria ya kwamba mambo yote yamekwisha, kwa kuwa nimekwisha fika wakati ule, na basi baadaye msubiri mpaka nitakapokuja siku ya mwisho na muweze kushangaa. Ninyi ungependa tuwe na king'ola kinayo wi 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 wi, mwisho ulimwengu umefika, ndio mwanze kujiandaa. Anatuambia kumbukeni ya kwamba mwisho ulimwengu utakuwepo, lakini baada ya miaka milioni ngapi? Haina maana lini ulimwengu utaisha. Kwa vyovyote, mimi na wewe maisha yetu yataisha kabla hata ya mwisho wa ulimwengu, na kukutana na Kristu kutakuwa hatutasubiri mpaka mwisho wa ulimwengu. Na maisha yetu hatujui tumebakiza siku ngapi, na tunamshukuru kwamba hakutuambia, kwa sababu angetuambia bado ya miaka 5 utakufa, basi usingefanya chochote, ungesema basi ngoja nitajitahidi sasa kufanya nini baada ya miaka 5, baada ya miaka 4, baada ya miaka 2, moja na hivyo hivyo. Tungeishi ishi kwa kusubiri basi kwamba tunakufa. Anasema hapana, ninyi mjue kwamba huyu Bwana atakuja kweli, na atakapokuja haitakuwa na maana dakika ile utakapokufa kujua mambo yatakuwaje, kwa sababu mambo yatakuwaje pale kwa jinsi unavyoshughulika mambo sasa. Ni sasa tunahitaji kukesha, ni sasa tunahitaji kuomba, ni sasa tunaohitaji kusali, ni sasa tunaopaswa kubadilika, ni sasa. Na kama ninafanya hivyo, yote hayo ya mwisho yatakuwa ya kupokelewa mikononi mwa Bwana. Kilicho cha msingi ni sasa. Kesheni, ombeni, msali sasa. Mabadiliko ambayo Yesu alileta ni mabadiliko yanayonihusu mimi na maisha yangu, na wewe na maisha yako. Na usitegemee kwamba mara nyingine kweli tunaomba kwa Mungu kwamba nina tatizo la namna hii, tafadhali unisaidie litatulike. Na kweli Bwana anaweza mara kwa mara katika maisha yetu hataweka Vipindi vya namna hii ya kuimarisha matumaini yetu ya upendo wake na uvumilivu wake kwetu, anafanya hivyo hakika. Lakini tusifikirie ya kwamba mabadiliko hayo kama hayana mwangwi katika mabadiliko ya maisha yangu, hata hayo hayasaidii. Kwa sababu hata akiwa amefanya muujiza, muujiza ule utakusaidia kubadilisha maisha yako. Angalia tunavyopenda sana sisi kwenda, oh basi mwaka leo kutakuwa na maombi, kutakuwa na miujiza, itatokea miujiza na nini. Siingilii kama yanatokea hayatokei, tuchukulie kwamba yanatokea. Ukienda pale kuona hiyo miujiza yote, maisha yako baadaye yatabadilishaje? Yatabadilika? Hayatabadilika, kwa sababu kitu kinachotokea hata kwa wengine, hata kama ni miujiza wa ajabu, bado hayana mwangwi katika maisha yangu. Na Kristo anayekuja anataka kuja leo kwangu mimi na anipe kama nahitaji kufarijiwa kwa sababu ya hali ngumu, anipe matumaini. Unaona, Yesu anapotokea kwa wale mitume anasema amani iwe kwenu. Hajabadilisha kwamba watakuwa washindi, hawajabadilisha kwamba ndoto zao zitarudi zile walizokuwa nazitaka, hazitakuwa hivyo, lakini amani iwe kwenu. Na ndicho tunachokihitaji, amani katika maisha yetu, ya kwamba hata katika gharika, hata katika machafuko yote yale ambayo yanaweza kutokea kando kando yetu, kilicho cha msingi ni kwamba sisi ni kama boti kwenye bahari ambapo kuna mawimbi makubwa sana yanayopigwa huko na huko. Usiruhusu maji yale yaingie moyoni mwako, acha yapige nje. Yakiingia moyoni mwako utazama. Ile meli ikipokea maji yale ndani na asipofanya bidii ya kuwatoa itazama. Lakini hata kama yanaingia na unayotoa unazuia asiingie, huwezi kuzama. Na ndivyo navyopasa kutufanyia Yesu, kutupatia uhakika ya kwamba anatubeba mkononi. Katika vipindi vigumu anatubeba mkononi. Ni hadithi ile ambayo tumeshasema mara kadhaa ya kwamba mtu aliona ndoto yake ya maisha yake kama sinema. Alikuwa anatembea kando kando ya bahari na anaona maisha yake jinsi alivyokuwa anatembea. Alikuwa anatembea na Yesu huyu. Alipofika mwisho akaangalia nyuma, na akaangalia mara nyingine katika vipindi vya maisha yake ameweka unyayo mbili ya watu wawili. Baadaye katika vipindi vingine kuna unyayo ya mtu mmoja. Na alipocheki vizuri akaona kwamba katika mambo mazuri na mafanikio kulikuwa na unyayo ya watu wawili. Baadaye katika magumu kulikuwa na unyayo ya mtu mmoja. Akamwambia sasa, Yesu, ndivyo ulivyokuwa nafanya, eh? Mambo yalipokuwa mazuri ulikuwa unatembea pamoja nami, naona unyayo wako na unyayo wangu. Baadaye wakati wa kipindi kigumu umeniacha peke yangu, mimi ndio nakaa, wewe umetoweka. Yesu akasema, angalia vizuri, unyayo ni wa kwako, ni wa kwangu. Wakati wa vipindi vigumu mimi nilikuwa nakubeba, na ndio sababu honi ya kwako nakubeba, kwa sababu nilikuwa najua huwezi kustahimili. Mimi nilikuwa nakubeba, mambo yalipoisha nilikuweka chini, unaona unyayo ya watu wawili. Na ndivyo anavyofanya Mungu kwa kweli, mara kwa mara katika maisha yetu anatubeba. Amani hiyo kweli. Sisi tunatafuta nini? Mwamtafuta nani? Hata yule Maria Magdalena alipo pale nje ya kaburi la Yesu alikuwa analia kabisa, anaona ndoto zake zimeisha, zimesambaratika. Yule aliyempenda sana, ambaye alikuwa moyoni mwake zaidi ya kila kitu, hayupo tena, tena hayupo tena, hata kaburini, hata mwili wake hayupo tena. Na akasikia, mwamtafuta nani? Akageuka akafikiri ni mtunza bustani. Mariamu, ni mimi. Maisha yake yakabadilika, sio kwamba yale aliyokuwa anayataka alikuwa anaendelea kuyapata alivyoota. Yeye akamkumbatia miguu yake, sema stop, ngoja naenda kwa Baba. Sasa mambo hayo yameisha, sasa nipokee moyoni mwako, sio tena mimi natoweka, naenda kwa Baba.
Twamtafuta nani? Tunatafuta nini? Ndugu zangu, kipindi cha Majilio kinakuja kutukumbusha ya kwamba Bwana ni Mungu pamoja nasi, na ni Mungu pamoja nasi leo, kwa sababu tangu alipoonyesha sura yake ya upendo, huruma, kwa sura ya Kristo alipozaliwa, sura ile anakuwa pamoja nasi, anataka kuionyesha kila siku. Wewe ulikuwa na mtazamio wako, ulikuwa umepanga maisha yako kwa namna yako na nini na nini. Sasa mambo yametokea na kuwa tofauti. Mungu yupo nawe. Unatafuta nini? Cha kwako? Una hakika cha kwako kilikuwa kizuri? Uwe na hakika. Kukesha kwetu ni kuwa na hakika kwamba kila siku katika maisha yangu Yesu yupo. Ndio kukesha. Sawa, kukesha itakuwa vile vile kusali na nini, na katika kusali na kuomba na kusikiliza neno la Mungu lazima izae matunda ya uhakika kwamba Yesu anatembea pamoja nami. Niwe nahitaji faraja, atanifariji. Niwe nahitaji nivutiwe masikio, ananivutia. Niwe nataka anipe nguvu ya kushinda, atanipa hiyo. Yupo pamoja nami. Na nikiwa pamoja nami, matokeo yataonekana kwamba katika yale ninayoyafanya nitakuwa na macho ya pekee ya kuona mahitaji ya watu wanaonizunguka kuliko kuona mahitaji yangu, kwa sababu ndio Yesu alivyofanya. Na ukiwa pamoja na Yesu hatakusaidia, hatakufungulia kwa kusoma neno la Mungu, kwa kusali, hatakufungulia macho uweze kujua wahitaji walio karibu nawe wanahitaji msaada gani. Kukesha ndio hivyo, kuwa na macho mapya, tuzaliwe upya, na mwisho wa mwisho hata tusitegemee mambo ya ajabu katika maisha yetu. Yale yote tunayoyafanya, yawe kama mama wa nyumbani, yawe kama mwalimu, yawe kama daktari, yawe kama mfanyakazi, yawe kama mkulima, uyafanye kwa upendo. Uyafanye kwa upendo. Watu waweze kuanza kuona kwamba karibu nao kuna mtu tofauti. Sio kwa sababu umepika chakula tofauti, sio kwamba umefanya sijui usafi sijui ajabu, lakini kila kitu wanaona kwamba ni tofauti. Jinsi mnavyosalimiana, jinsi mnavyosameheana, jinsi mnavyotendeana ni tofauti. Na kule unapofanya kazi, kama wewe mwalimu, kama wewe daktari, kama nesi, watu waone kwamba jinsi unavyowahudumia, unahudumia kwa upendo, kama kana angekuwa mtoto wako, kama kana angekuwa mama yako, kama kana angekuwa bwana wako au mke wako. Ndivyo hivyo tuweze kufanya yale ya kawaida. Hakudai miujiza, pamoja na kwamba hii ni miujiza mikubwa sana. Kwa hiyo ndio kukesha kwenyewe. Kukesha ni kuweza kusikiliza neno la Mungu kweli na kusali sawa, lakini ili tuweze kufunguliwa macho, tuweze kuona watu walio karibu nami, labda ni bwana wangu, labda ni mtoto wangu, labda ni mke wangu, labda ni jirani yangu, labda ni ndugu zangu, labda ni mfanyakazi mwenzangu, labda ni wale, nione, nifunguliwe macho, nione mahitaji yao. Na ya pili, niwe na hakika kwamba katika kupigizwa, nakumbuka mfano ule ambapo Yesu alikuwa anaonekana kwamba amelala katika meli pale. Watu mitume walikuwa wanavuka bahari baada ya miujiza ule kuzidisha mkate, basi Yesu akasema basi tangulieni, nendeni, mimi nasali kidogo, baadaye nitakuja. Baadaye Yesu alikuwa pamoja nao, alipokuwa pamoja nao sasa kukaja sasa gharika kubwa, na Yesu alikuwa analala pale. Wao wanajitahidi jitahidi, mwishoni wakaona wewe hapa tunakwenda, tumwamshe Yesu. Amwamshe Yesu, tunakwenda Yesu, tunakufa, tunakufa. Akasema watu wa imani hawa, mimi nikiwa pamoja nanyi hamtazama, hamtazama. Basi nataka kumalizia, lakini itakuwa ndefu sana, lakini mniruhusu hiyo hiyo. Juzi juzi wakati wa Uviko, sawa, mimi imenigusa sana. Siku moja Walionyesha kwenye TV kwamba Baba Mtakatifu huyo Francisco, kwa kuwa wakati ule walikuwa wamefunga hata makanisa na nini, alifanya ibada yeye peke yake katika uwanja wa Mtakatifu Petro kule Roma. Alifanya ibada ya kuabudu, waliweka Ekaristi Takatifu, alikuwepo yeye peke yake na wale wa TV, na mvua ilikuwa inanyesha kubwa sana, na walikuwa wameweka mfano wa Kristo pale kwenye msalaba. Ile ilikuwa inanyeshewa, ilikuwa mvua kote ilikuwa, na Baba Mtakatifu alisali na alichukua hiyo sehemu ya Injili akasema, Baba, akasema Yesu, nakuomba ulimwengu sasa hivi ni kama siku ile ulipokuwa katika ziwa la Genezareti. Wewe ulikuwa ndani ya ile boti na wa mitume wakasema, tafadhali uamke, tunakwenda, niko peke yangu. Watu wote wamezuiliwa hata kwenda kusali, watu wote wanaogopa kifo, watu wanakufa mamia na mamia, maelfu na maelfu. Na kuomba, mimi naamini wewe upo pamoja nasi. Sisemi uamke kwa sababu sio, huna haja ya kuamka, lakini nina hakika kwamba hutaturuhusu tuweze kuzama na kufa wote. Imechukua miaka kadhaa, lakini mambo yamepita, sivyo? Yamepita. Alikuwa peke yake, lakini alionyesha imani ya kwamba tuna hakika katika gharika hiyo, machafuko hayo, wewe upo pamoja nasi. Uhakika huo tumuombe Yesu atujalie katika kipindi hiki cha Majilio, kwamba yeye pamoja tunajaribu kukumbuka kwamba yeye atazaliwa tarehe 25, lakini hahitaji kuzaliwa tarehe 25 kwa sababu ameshazaliwa. Azaliwe moyoni mwetu, atupatie matumaini, atupatie amani na atupatie uhakika ya kwamba anatembea pamoja nasi, na pale patakapohitajika atatubeba mkononi, kwa sababu yeye amekuja kwa ajili hiyo ya kutuambia kwamba Mungu anatupenda, anatusamehe, anatuhurumia, anatuwezesha. Tumpokee, tujaribu katika siku hizi kumpokea. Jaribu hata mara moja katika mchana au usiku au asubuhi, haidhuru, kila mmoja wetu atakapopata mwanya ya kutambua ya kwamba Yesu yupo pamoja nami, yupo. Niko labda huenda kama mitume bado katika giza la hofu zangu na masikitiko na machungu yangu, nipo bado ndani. Fungua milango uingie, nione kwamba wewe ni mfufuka na utaniwezesha hata mimi kuishi kama wafufuka. Mungu atujalie kweli majilio mema. Tumsifu Yesu Kristo.